Ukimwangalia Yakubu amefanya vizuri kwenye michuano ya Chani, ukimwangalia Kamara ndo huyu hapa anawaka kinoma noma. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya wote wawili wanaweza kubadilishana, mechi akaingia hii, mechi huyu akaingia hii. Ndio upana wa kikosi ambao tunasema upana wa kikosi cha Simba utajizilisha timu hii, kwa sababu golikipa anaweza akacheza huyu akacheza huyu na akacheza huyu, wote wako vizuri.
Unaona Wilson Nangu akiziba pengo la Che Malone ama Mohamed Hussein?
Kwa Wilson Nangu naona ataziba pengo la Che Malone kwa sababu walinzi wakati kwa Simba walikuwa na makosa mengi. Ukimwangalia Abdulrazak Hamza, ukija ukimwangalia yeye huyu Che Malone walikuwa na makosa, kuna sometime wanajisahau, wanaweza kaenda mbele kurudi nyuma akawa mtihani, lakini Wilson Nangu anacheza nafasi tofauti, ni beki wa kati, ameonyesha mambo makubwa sana, ameonyesha mambo makubwa, akatoa clean sheet kwenye mechi nyingi za timu ya taifa, pia amesimamia timu ya taifa kuna kuhakikisha mabeki wafanye makosa, pia footwork yake ukiangalia anavyopiga kwa miguu, namna anavyotoa pasi, kuangalia makosa ambayo yanatokea mbele nyuma yake. Unajua goalkeeper mzuri ni yule anayetumia footwork nzuri, pia ni yule ambaye anajua kabisa akimwangalia namba 6 kakaaje, 7 kakaaje, ngapi kakaaje. Kwa hiyo mashambulizi anaanza yeye.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na sasa tena leo tumekuja mara baada ya kutamatika vita kali sana ya kifedha ya usajili katika klabu ya Simba ambayo walikuwa na vita kali kati ya Simba na JKT juu ya usajili wa nyota wa JKT Yakubu Suleiman ambaye ni goalkeeper wa timu hiyo, lakini pia ni goalkeeper wa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia Wilson Nangu beki huyu ambaye alikuwa akipiga katika klabu ile ya JKT na sasa amefanikiwa kuingia katika kikosi cha wana Msimbazi. Unajisikiaje kwanza kutokana na taarifa hiyo ya usajili?
Bwana, najisikia furaha sana kwa sababu ukimwangalia Wilson Nangu ni beki wakati mzuri sana. Aliwakatia umeme Yanga. Unakumbuka ile mechi ambayo ilifanyika pale General Isamuhyo pale Mbweni, alifanya mambo makubwa sana Wilson Nangu. Ukiangalia Yakubu Sulemani ni mchezaji mzuri, ni goalkeeper anayeona makosa ya wachezaji wa kati mpaka wa mwisho, anaona, anatumia footwork yake inakuwa nzuri, ni goalkeeper mzuri sana.
Okay. Unaona nafasi ya Yakub pale Simba kwa sababu pia ukizingatia kuna mchezaji mwingine pale, kuna Pin Kamara yuko pale. Unaona nafasi ya Yakub kukua vizuri, na unajua ni yule ni tegemeo la timu ya taifa. Unaona nafasi yake kukua vizuri?
Naona nafasi yake ipo, hasa kubadilishana mechi kati ya yeye na Kamara. Wote ni magolikipa wazuri. Ukimwangalia Yakubu amefanya vizuri kwenye michuano ya Chani, ukimwangalia Kamara ndo huyu hapa anawaka kinoma noma. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya wote wawili, wanaweza kubadilishana mechi akaingia hii, mechi huyu akaingia hii. Ndio upana wa kikosi ambao tunasema upana wa kikosi cha Simba utajizilisha timu hii, kwa sababu golikipa anaweza akacheza huyu akacheza huyu na akacheza huyu, wote wako vizuri. Kwa hiyo Yakubu anaenda kukua zaidi kuliko kuwa JKT kwa Kazumari kule.
Simba pia ina magolikipa wengi tunamzungumzia Salimu, tunamzungumzia Kamara. Unaona akipigania nafasi katika kumpokonya labda kupokezana nafasi na Kamara?
Kumpokonya itakuwa si kweli kwa sababu kumpokonya Kamara ni golikipa namba 1 na ndio chaguo la kocha Fadlu. Kwa kumpokonya inakuwa si kweli, lakini anaweza akachukua nafasi ya pili yeye, lakini wakabadilishana na yeye akafanya vizuri na akakuwa vizuri kabisa.
Naam, tuizungumzie klabu ya Simba ambayo kwa siku za hivi karibuni imetoka kupoteza mabeki zake. Tunamzungumzia Mohamed Hussein, lakini Che Malone pia ametoka katika klabu ya Simba. Unaona Wilson Nangu akiziba pengo la Che Malone ama Mohamed Hussein?
Kwa Wilson Nangu naona ataziba pengo la Che Malone kwa sababu walinzi wakati kwa Simba walikuwa na makosa mengi. Ukimwangalia Abdulrazak Hamza, ukija ukimwangalia yeye huyu Che Malone walikuwa na makosa, kuna sometime wanajisahau, wanaweza kaenda mbele kurudi nyuma akawa mtihani, lakini Wilson Nangu anacheza nafasi tofauti, ni beki wa kati, anaweza kucheza kushoto akacheza kulia. Kwa hiyo naona atafiti sana akiwa Simba Wilson Nangu. Kwa hiyo anatarajia makubwa sana na tunaenda kuwakomesha Yanga alisha wakata umeme, akija Simba na kwa bora, tunategemea makubwa sana kutoka kwa huyu ni Wilson Nangu.
Naam, tumeona trendi za mabeki wa siku hizi. Mabeki wengi siku hizi ni mabeki wa kupanda na kushuka. Wilson Nangu ana sifa hiyo?
Ana sifa hiyo. Ukiangalia mechi rejea ile mechi ya Yanga na mechi ambazo amecheza hapa katikati. Anaweza akacheza kushoto akapanda, akacheza hapa akacheza kulia akapanda, akacheza kati akazuia makosa. Pia anaweza akacheza vizuri na namba 6 akawa anasaidizana. Namba 6 anaweza akashuka kidogo, yeye akapanda kidogo. Kwa hiyo makosa yatakuwa yanapungua hasa kwa Simba. Pia inawezekana akaongeza ukubwa wa kikosi cha Simba, kwa sababu tunapozungumzia upana wa kikosi cha Simba tunazungumzia kuwa na machaguo tofauti tofauti. Unakuwa na huyu, unakuwa na huyu, unakuwa na huyu. Utegemei beki mmoja. Ungeangalia alikuwa namba moja, tunamtegemea huyu, tunamtegemea. Ndio maana makosa yanajirudia. Tukiwa wengi, namba zikikuwa zinaongezeka, tunakuwa na machaguo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na kikosi kipana sana Simba msimu huu.
Yeah, mnaendelea sana kuwapongeza klabu ya Simba kwa sajili zenu ambazo mmeendelea kuzifanya. Vita ilikuwa kali sana, vita ya kifedha kati ya JKT pamoja na hao wachezaji wenyewe na Simba. Unadhani Simba wameshinda kwenye nini hasa? Maana hapo nyuma tuliona JKT msemaji wao aliandika kwamba Yakubu Sulemani yupo sana JKT, lakini tena leo dakika chache sana kutoka sasa zimetangazwa kwa hawa wachezaji wote wamesajiliwa kwenda katika kikosi kile. Simba faulu wapi?
Tumefaulu nguvu ya kifedha kwa sababu Simba ni kubwa kuliko JKT. Wachezaji wenyewe wanavutiwa kuja kucheza Simba. Hakuna klabu kubwa kama Simba hapa Tanzania ambao wachezaji wanavutiwa kuja. Simba utakuja tu, ukatae ufanyaje, Simba itakuchukua. JKT bado wadogo, wasubiri, hawezi kukaa na wachezaji aina ya kina Yakuba na Wilson Nangu. Wilson Nangu inabidi wakatumikie kimataifa zaidi. Huku JKT wana ground huko chini kama wanavyocheza matopeni kama kina Yanga. Kwa hiyo tunataka wakaonyeshe vitu kwa kimataifa wakue zaidi.
Unaweza kutusimulia kidogo viwango vya hawa wachezaji Wilson Nangu pamoja na Yakubu Saloni, performance zao katika michuano ya CHAN ambayo imetoka kumalizika hivi karibu? Naamini ndio kigezo ambacho kilitumika maybe kuwasajili. Performance zao zilikuwaje kwenye CHAN?
Kwa kweli ukimwangalia hasa Yakuba Suleiman ambaye ndio goalkeeper namba moja wa timu ya taifa, ameonyesha mambo makubwa sana. Ameonyesha mambo makubwa, akatoa clean sheet kwenye mechi nyingi za timu ya taifa, pia amesimamia timu ya taifa kuna kuhakikisha mabeki hawafanyi makosa, pia footwork yake ukiangalia anavyopiga kwa miguu, namna anavyotoa pasi, kuangalia makosa ambayo yanatokea mbele, nyuma yake. Unajua goalkeeper mzuri ni yule anayetumia footwork nzuri, pia ni yule ambaye anajua kabisa akimwangalia namba 6 kakaaje, 7 kakaaje, ngapi kakaaje. Kwa hiyo mashambulizi anaanza yeye goalkeeper. Goalkeeper ndo anaanzisha mashambulizi, kuangalia viungo wake wamekaaje, wings zake zimekaaje, je, napoanzisha mpira huu utamfikia fulani, au akiangalia mpira kama unakuja, je, tuta defend vipi? Kama unakuja mpira anaangalia namba 6 kakaaje, anamwamrisha namba 6 bwana afanye hichi. Kwa hiyo Yakuba Suleiman ana mambo hayo, nimemuona anaamrisha sometime, anafokea wachezaji.
Unataka kutuambia bwana Yakubu ni brain ya mpira?
Ni brain ya mpira kabisa kabisa kabisa. Ni talent ya Kitanzania, ni talent ambayo tunabidi tuiendeleze na ni talent ambayo inabidi tuithamini.
Okay. Hayo ni maneno kutoka kwa Mr. Yohana hapa akielezea sifa hizo kede kede juu ya wachezaji hawa wapya ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba. Simba imefanya marekebisho ya usajili kwa nafasi zile za nyuma. Golikipa tunaona amerekebishwa, lakini pia amerekebishwa huyu Nangu, lakini pia kuna mshambuliaji aliongezwa. Unadhani kuna sehemu bado inavuja inahitaji kuboreshwa zaidi?
Sehemu navuja sijaiona. Hebu tuwape mechi za kwanza tutajua. Kwa dirisha dogo tutaangalia je, wapi kulikuwa kuna mapungufu. Ukiangalia wote tu wasajili ni wazuri. Ukiangalia namba 10 tulikuwa tuna mapungufu kidogo tu. Hasa alikuwa anatumika sana nanili, alikuwa anatumika sana Aua. Aua anatumika kila mechi. Kila mechi Fadlu analazimika kumwanzisha tu Aua peke yake. Kwa Aua anakuwa anachoka, hana chaguo lingine kwamba nimwanzishe fulani kwenye namba 10. Kwa namba 10 saizi anaenda kusimama Neo Maema. Kwa watakuwa wanafanya wanabadilishana. Kwa ukubwa wa kikosi cha Simba tutakuwa tunaangalia kwa hapo.
Yeah, ulichokisema ni kweli, ulikuwa na madhaifu sana ya rotation ya wachezaji katika klabu ya
Ya wachezaji tulikuwa tuna madhaifu sana rotation. Yaani tulikuwa tuna wachezaji ni wale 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 wale. Ukiangalia kufika mwezi April ndipo madhaifu yaliweza kujitokeza kwa sababu tumecheza kutoka ile mwezi wa 8 mpaka tunafika April madhaifu yakaanza kujionyesha, wachezaji wakaanza kuchoka kwa sababu kufika mwezi April tulikuwa tuna mashindano FA, tunagombania ile nani Federation pia ligi.
Federation.
Kwa hiyo unaweza kwenye mechi moja mnapumzika masaa 72, masaa 48, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Lakini kwa sasa naamini usajili huu unakwenda kuondoa hiyo adha ya rotation, wachezaji watakuwa wanaweza kubadilishwa.
Watakuwa wanaweza kubadilisha.
Yeah, unamuona Fadlu akifanikiwa katika msimu unaofuata kwa kikosi chake?
Namuona Fadlu akifanikiwa hasa kuchukua FA, namuona anafanikiwa kuchukua ngao, namuona anafanikiwa kufika mbali hasa kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa inawezekana tukafika kwenye nusu, kama si nusu tukaingia kabisa mpaka fainali.
Sawa sawa. I say, pongezi nyingi ziende kwao hawa. Basi hizo ni sajili chache ambazo zimefanyika. Nitaendelea kuku update jinsi mambo yanavyoendelea katika klabu mbalimbali za pale Dar es Salaam. Tunazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Kwa wewe ambaye unanitazama kwa mara ya kwanza na huja subscribe, tafadhali gonga alama ya subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu mara baada pale tunapokuwa tumeshazituma kwa ajili yako. Hapa Maisha ni Burudani. Hii ni Michael Epic TV. Tuonane katika video inayofuata. Bye bye.